Ali Mohamed Shein amesema serikali itaendelea kuhakikisha hali ya amani na utulivu iliyopo inaendelea kuwepo kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Dr. Shein ametoa kauli hiyo wakati akifunga baraza la tisa la wawakilishi na kuongeza kuwa serikali ya Zanzibar imetunga sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kwa lengo la kuweka utaratibu bora wa uchaguzi na kuondoa kasoro zote zilizojitokeza katika uchaguzi uliopita.
Uchaguzi wa Oktoba mwaka huu utakuwa huru na haki. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu na mshikamano iliyopo hivi sasa itaendelea kudumu. Wale wenye nia au wenye mawazo ya kutaka kuharibu uchaguzi kwa njia yoyote ile, kufanya fujo, jambo hilo halitawezekana katika uchaguzi wa mwaka huu.
Dr. Shein pia ametangaza kuruhusu kuendelea kwa shughuli zilizokuwa zimezuiliwa kutokana na ugonjwa wa COVID-19, ikiwa ni pamoja na kufungua shule zote Juni 29 mwaka huu.
Ya Mapinduzi ya Zanzibar inatangaza kuzifungua skuli za Unguja na Pemba za maandalizi za msingi za sekondari kuanzia tarehe 29 Juni. Lakini kutokana na mazingira ya madarasa ya skuli za msingi na maandalizi hapa Zanzibar yalivyo, kwa hivyo naiagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali iandae mpango madhubuti na mpango kabambe wa namna bora zaidi kwa wanafunzi watakapokwenda masomoni.
Hafla ya kufunga baraza hilo la tisa la wawakilishi limehudhuriwa na wageni mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na Spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Job Ndugai.